Bwana, sasa nakumbuka juzi kati niliona post ya Nikki Mbishi.
Yeah. Yeah.
Nikki Mbishi ni kama ulimchokoza fulani ukamdisi, akaja live kabisa akakuposti pale akakwambia kwamba haya sasa nakupa kiki trendi. Cha kwanza Nikki kwenye maelezo yake Nikki Mbishi amesema kwanza unajichubua, sijui unanielewa, lakini pia akakudisi kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao haumsaidii chochote kwenye career yake, na this time anakupa kiki itumie iweze kukurudisha kwenye game kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unamdiss.
Yeah. Niliona hiyo.
Ni kweli wewe unaenda unafanya hivyo kumdiss Nikki ama ni aje?
Chuki binafsi.
Unapoishi kwenye maisha ya kawaida na mziki wa Tanzania, nadhani wana Afrika Mashariki wananisikia. Who is Nikki Mbishi kwenye this game? Kwa career gani ya mziki wa Nikki Mbishi ampe mtu kiki? Ye mwenyewe kujisupport kwenye game yake hawezi. Ana nyimbo zaidi ya 130.
Nikki Mbishi huyu. No.
Nikki ana album ngapi?
Nafikiri Nikki Mbishi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wameinspire vijana wengi sana ku rap game.
Kuingia kwenye rap.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Tamaduni music pale wamepita vijana wengi sana.
Naongelea Nikki Mbishi, yeye ni nani kwenye game hii ya Bongo Flava ya Tanzania?
Ameinspire vijana wengi kuingia kwenye mziki wa rap.
Ameinspire vijana wengi. Kuna watu pia walipita wakainspire watu, wakina Marehemu Fazaneri, wakina Mr.
Suma.
Two Sugu, mnawaweka wapi? Wakina AY, wakina FA. Who is Nikki?
Afu kila mtu ana mtu. Wewe mwenyewe ukute kuna mtu mwingine yuko inspired na wewe kuingia kwenye game.
That's what's up. Ndio maana nikasema nikarudi najua nikarudi.
Yes.
Kila mtu aliyefanya akapata nafasi ana watu wake walimuona, wanamwangalia. Yoyote yule. Naongelea Nikki Mbishi, yeye ana platform gani ya kumpa mtu kiki kama Suma Mnazaleti? Unajua lazima uangalie mtu ana nyimbo 130 sijui 40 mdundo. Mimi nyimbo zangu hazijafika hata 25 tokea nimeanza muziki. Na video sijui 4 sijui 5 ukitaka kunifuatilia vizuri. Lakini nilibasti Afrika Mashariki na Kati. Track chache, kazi kubwa, ikaenda mtaani, strategic nyingi, akili nyingi, vitu vikaenda vizuri kabisa. Jina langu likawa kubwa kuliko huyo mwenye track 130. So Nikki mi haezi nipa kiki. Ananipaje kiki? Zile ni hasira za kawaida.
Jana
Mimi sijamwataki Nikki pia. Nimetoa ushauri kwamba Nikki, nakufahamu wewe ni rapper mzuri. Kwanza hilo mnatakiwa mnote, nilisema ni rapper mzuri. Moja ya marapa wakali kwenye mziki wa Bongo Flava ya Tanzania. Mimi nalikubali hilo. Na nilisema hivyo, lakini nikasema ana failure moja, sio msikivu. Mjuaji, apokei mawazo mazuri anayopewa na watu.
Ulimpa mawazo akakataa.
Ya Nikki badilika, usibadilike mziki, rap hivyo hivyo, piga machupa fulani ya Kinyamwezi, fanya vipi, njoo na strategic nzuri za hip hop. Weusi ni wana hip hop, wakina Joe, wakina Nikki wa Pili, Faridi Kubanda ni hip hop. Unaona machupa yake ya siku hizi, anaambia mtu wa makeup mapema, fika location, piga makeup hii hapa Kubanda.
lakini
Mambo yanabadilika. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nishatoa ushauri wangu kwake. So ni yeye kupokea, alipokea kwa ubaya, yamepita. Mimi kwangu atajua yeye, mimi nina ya kwangu naenda nayo. Na kwenye hilo lingine la kujichubua, unajua kwa nini nimeiva? Mimi natumia tiba, mafuta tiba. Natumia mafuta tiba, natumia mafuta tiba, yanatoka Pakistani.
Okay, unaambiwa unajichubua?
Ni tiba ambayo wanatumia watu wengi, mashehe wanaitoa, kwa sababu mimi ni mtu wa Kiislamu. Na hata ukisikia perfume yangu mimi nadukia Binti El Sudan, vitu vya kutoka Pakistani, unajua. Kwa hiyo mimi natumia mafuta tiba, mimi napaka habat sauda, na kunywa habat sauda vijiko viwili asubuhi na kunywa na jioni kwa ajili ya magonjwa mengine mengine kwenye mwili wangu, lakini pia natumia habat sauda ile ile ninayokunywa kupaka. Ingekuwa ni sumu kwenye mwili wangu ingekata utumbo au maini.
sawa sawa.
So anatakiwa ajifunze vitu kabla hajaongea.
Lakini sasa Suma, subiri kwanza, Suma, subiri kwanza.
Subiri, subiri kwanza, subiri. We, Rich, subiri.
Hapo kwenye kudisi watu ni kama umekuwa wanaona kama watu ni utaratibu wako, kwa sababu Lunya back in the days kidogo hapa kati pia umemdisi sana na subiri Lunya sikiliza kwanza Suma, subiri kwanza.
Sijamdisi Lunya. Mliniuliza kwa nini Young Lunya hajaposti nyimbo yangu? Kwa nini hajasapoti?
Lunya amekuja amesema kwamba ile nyimbo ilikuwa ni ya kwake na alikupa wewe, na wakati amekupa mlikuwa inabidi mfanye makubaliano mje muitoe kwa pamoja muisupport, lakini wewe ukaona ndo time ambayo yeye utoe ikiwa verse yake yeye hajaikamilisha vizuri,
All in all, niliongea, Lunya akaongea. Tusimrudishe Young Lunya kwenye hili. Huu ni muda wa Suma na boss kasema na mangoma anayofuata.
Boss kasema kuna nini?
Yaani hichi ni kipindi ambacho Suma sihitaji kuzungumzia mtu kama Lunya. Tushakutana tena, tutakutana sana backstage. So kama ana jambo la kuzungumza na mimi, yeye na management yake, ni time yao sasa kunitafuta.
ila ulimkosea.
Yaani si nimkosee nani? Alikulipa uniambie nimemkosea?
Kwa sababu that's why nimekuuliza sasa hivi hapa.
Ulikuwepo wakati tunafanya nyimbo? Ulikuwepo wakati tunarekodi nyimbo?
That's why umetoa maelezo, akatoa maelezo, tunakuja kumaliza hapa.
Kwanza umekuja umesema Lunya umemdisi.
Kwanza ukuuliza swali, ulikuwa moja kwa moja umeenda kuniataki mimi as like somebody umeagizwa na fulani.
Yes. Yeah, of course.
Ukimuona Suma mwambie hili.